Hongera.
Asante. Hongera ya nini kwanza?
Umependeza sana sana, umependeza sana.
Oh, asante sana. What's up?
Nataka nijue jeans imekuwaje, nani kai design?
Ah, na rafiki yangu huyu anatengeneza hizi nguo anaitwa Queen. Brand yake inaitwa QFC Looks, yeah, ndo amenitengenezea.
Ulimwambia leo unakutana na watu fulani akaona
No, I've had it. Nimekuwa nayo ndani kama wiki kadhaa hivi. Wewe mimi nakuwa na nguo tu nyingi zimekaa. Yeah, what's up?
Okay, safi. Uko na Sauti Sol na unashirikiana nao siku ya kesho Jumamosi. Elezea, uliwahi kufanya nao kazi before? This is first time for you?
Yeah, the last time walikuwa na events also hapa Dar es Salaam nilikuwa one of the hosts, nilikuwa MC. Na kwa kesho pia Jumamosi nakuwa tena host MC na inatokea tu kwa sababu organizer wangu wa kipindi kile na wa sasa hivi ni tofauti, lakini wote wamenitafuta. So it's a good thing, yeah.
Tunajua una brand kubwa, ni msanii, unafanya vitu vingine.
Yeah.
Kwenye UMC ni kitu kingine ambacho unajiona unaweza ukawa mtu anaweza akakufanyisha na kulipa fedha kwa ajili ya kufanya.
Yeah, nalipwa na deals huwaga zinakuja tu nyingi za kuwa MC kwa sababu na stage nini appearance nzuri nini. Kwa hiyo yeah, ila tu saa ingine kazi inakuwa nyingi hivyo, lakini yeah, the money is good.
Okay.
Yeah.
Sauti Sol wanaimba, unaimba, kuna tayari umezungumza nao Lolus kuhusu kazi?
No, tayari nina nyimbo moja tayari na mmoja wa Sauti Sol, yeah, ambayo tumeifanya tangia mwaka jana, I believe, yeah.
Utaitoa lini sasa? Nikuulize, mbona mwaka ulishaisha?
Ah, ameshaniuliza lakini kila kitu kinakuja kinaenda katika plans. Kwa siku ambayo watu nawafanya nao kazi wakiona kila kitu kiko sawa, then surely.
Sawa, wakija mashabiki zako wakatamani kukuona unaimba nao, wao wasipopiga live, wao wameshaimba nao, utadu.
Unyama tu. Eh, fresh.
Nani kakufundisha neno unyama?
Kenny P.
Eh?
Kenny P.
Ni miongoni mwa maneno yako unayatumia sana.
Yani ananipa maneno haya magumu lakini eh.
Yeah, kinyama.
Hamisa, ulihiti sana kwenye Singeli baada ya kufanya ile remix. Muziki unaofuata ama nyimbo inayofuata itakuwa ni aina gani?
Unajua mimi na EP yangu imetoka, ndo naanza kutoa videos, nadhani kuanzia wiki ijayo videos zitakuwa zimetoka, na one of the songs katika EP ni Singeli. Kwa hiyo watu wasubirie waone maunyama mengine.
Hamisa anafanya kazi ya muziki hana njaa, anafanya just for fun and kujiburudisha tu mwenyewe.
It's a hobby, it's a hobby.
Eh?
Yeah, it's a hobby, yani it's a hobby. Music for me is a hobby. It's something that makes me happy. That's why I do it. Yeah.
Haujaanza kukupa hata show hela kidogo?
Show napataga nyingi tu, mbona show nimefanya fanya. Ah, lakini mambo mengi, show kina vitu vingi.
Sio kama umpendi.
Sio kama sipendi kuperform. Eh.
Okay. Na kwenye kuongelea hilo swala la muziki na EP, kuna ngoma yako uliitoa hiyo ya Singeli ambayo unazungumzia. Watu wakahisi ya kwamba kwanza ulikiri uliandikiwa, si ndio?
Yeah.
Ni muziki ambao tuone utaendelea kufanya tena ule ule ama utahama tena?
Ah, inategemea. Mimi kila siku nakuwaga na ndoto mpya. Yaani kama nyumbani kwangu kwetu washanichoka ndoto zangu. Wanasema kila siku naamka una ndoto mpya, unataka kufanya kitu kipya. Kwa hiyo it depends with maisha yatanipeleka wapi. Yeah, lakini for now hicho ndo kilichokuwepo.
Na Hamisa, wewe unafanya mazoezi ya kudance, maana kwenye Singeli uliwafundisha watu kwamba una uwezo wa kudance.
Yeah. Yeah, I do a lot of things. You know, I work out, I do dance routines, I do a lot of stuff. Yani mimi nikiwa free ndio huwaga napenda kuexplore, napenda kujifunza vitu vipya, napenda kufanya vitu vingi. Kwa hiyo yeah, ni muda tu, lakini I'm very good. I'm a good dancer. Nikitoa toa tu hivi aibu, ah, hakuna atakayenipata.
Wewe ni msanii wa kike namba 2 mwenye followers wengi Tanzania.
Eh.
Ile kipindi kile kati Wema anaenda kuhit ile 10M, basi watu wakaanza kuhusishanisha na wewe na kuna vitu aliandika, basi akasema sishindanishe, watu wakawa wanakuja na wewe. Kwani nyinyi mnashindanishwa na mashabiki zenu wewe na Wema kwenye swala hilo la umaarufu hasa mtandaoni?
Mi sifahamu sana jamani, sifahamu sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye situmiagi muda mwingi sana kwenye social media kwa sababu maisha yangu ya kawaida hivi yananikeep busy sana. Kwa hiyo let's say mimi kwanza nasemaga kitu kimoja, kama ningekuwa sitengenezi pesa kutumia mitandao ya kijamii basi nisingekuwa na account. Kwa sababu account kwangu mimi inakuwa, yani inakuwa kwamba, yani mimi sio mtu ambaye napenda kuwaleta watu katika maisha yangu. Kwa hiyo nipo pale kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nafaidika navyo kwa katika social media networks. Yeah, na ndo dunia inakwenda. Lakini other than that, ingekuwa sitengenezi pesa, basi nisingekuwa na account. Na ndio maana sasa hivi utakuta comments watu wanalalamika, yaani page yako imejaa matangazo. But that's why I'm there. That's why I have. Yani that's why nina account. Why? Kwa sababu I need to make money out of it. If I weren't making money, nisingekuwepo.
Kwa maana hiyo, maneno aliandika akasema ya kwamba mimi sitafuti follow. Uliwahi kutumia watu labda kwa ajili ya kujiongezea followers?
Hapana, hapana. Mtu yote ambaye ananifollow mimi tangia nimeanza Instagram mpaka leo ameona nini. Uzuri ni kwamba Watanzania wameonaga step ya kila maisha yangu, especially kwenye social media. Tangia nina followers sijui wangapi Mpaka walipopita. I believe like, natoa content nzuri sana na vitu ambavyo watu wanapenda kuviona na wanavifurahia kuviona. So yeah, kuongezeka followers, yani ingekuwa siongezeki followers kwa kila siku nipo katika midomo ya watu, basi ingekuwa pia haieleweki.
Okay.
Yeah, mimi naweza nisipost hata wiki 2 na bado followers wakawa wanaongezeka tu. I'm like, okay. Kwanza mimi nisipopost kitu yani watu wanalalamika, kwani post uko wapi, unafanya nini? Yeah.
Na kutokana na caption ambayo uliandika na wewe ndio ulikuwa the next mtu ambaye anafikisha milioni 10. Mna utofauti wote labda?
Not really, not really. But tunaongea tuko poa tu.
You guys talk?
Yeah, tunaongea kabisa like most of the time.
Wewe na Wema wewe?
Yeah, we're good.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa kupiga milioni 10 tangazo moja inaweza ikacheza kama bei gani pale kumbe nchini?
Ah, we sisemagi kuhusu ugali wangu. We vipi ndo kwa Irene jamani.
Sasa tuko kumaliza.
Thank you.
Uliona kile ambacho alikiposti Fobi kuhusu wewe?
Ah! Who is No. Bye.
Hukuona?
Bye.
Idi, sauti tunayo hapa. 5 minutes. Save. Sauti tunayo.